Katika hatua nyingine, Uingereza imetoa msaada wa dola za Marekani milioni 450 sawa na takriban shilingi trilioni 1 za Tanzania kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Msaada huo umetangazwa na Waziri wa Nchi anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa na masuala ya Afrika katika ofisi ya mambo ya nje na Jumuiya ya Madola ya Uingereza, Rory Stewart, muda mfupi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Stewart amesema fedha hizo zitaelekezwa katika kuinua ubora wa elimu na kuongeza idadi ya watoto wanaopata elimu, kuimarisha miundombinu hasa barabara na bandari, kuinua kilimo cha kibiashara na viwanda vya pamba na nyama. Amebainisha kuwa wananchi wa Uingereza wanaipenda Tanzania na serikali yao itaendelea kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali ya uhusiano na ushirikiano, na kwamba ana matumaini kuwa msaada walioutoa utasaidia kuinua uchumi na maisha ya Watanzania. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemshukuru Rory Stewart kwa kuja nchini na amemwomba ampelekee shukrani zake kwa Malkia Elizabeth wa Pili na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kwa msaada huo. Aidha, Rais Magufuli amesema Uingereza ndio nchi inayoongoza kwa uwekezaji hapa nchini na amemhakikishia Rory kuwa Tanzania inatambua mchango mkubwa wa nchi hiyo katika maendeleo ya Tanzania. Rais Magufuli ametaka Watanzania waelewe kuwa hatua zinazochukuliwa na serikali dhidi ya rushwa zina manufaa makubwa kwa nchi, na amesema serikali itahakikisha fedha za misaada zilizotolewa na Uingereza zinasimamiwa vizuri. Mazungumzo hayo yamehudhuriwa na balozi wa Uingereza hapa nchini Sarah Cook, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga, waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango na katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Doto James.